Mkishajenga hizo refugee women katika around kila muji, ikabidi mkanani kila refugee women mkaipatie gari, ama zinaweza zikawa kama hivi gari tano, ndiyo mkazipatia wa mama ambao wanajua kusolve probleme wenye watakuwa katika hizo refugee women, wakawa wanaenda wanapeleka hao wamama na watoto kwenda kuhemea chakula chao, wakawa wanakuja katika refugee women kuishi hapo, wakati mna solve problem zao, wakati mnaendelea kufind out who is wrong na kumcharge faini. Mnasikia hizo faini ambazo mtakuwa mnachaji wanaume ama waume zao ambao watakuwa wame wa abuse wake zao ama watoto, hizo faini zitakuwa zinafanyeje? Zinasaidia hao wamama wanao nani abused by their husband ama by the you know by ama watoto walio abused by their parent. Mnanisikia? Hizo faini, hizo pesa zitakuwa zinawasaidia wale wamama kwa kuwanunulia chakula, ama wale wamama watajinunulia chakula, lakini itabidi mwasaidie chakula na mkasolve problem zao wakati wako kwenye hizo refugee women. Mnasikia? Na ikabidi mwende mkawatafutia mahali pa kuishi, watoka hapo mwende mkawatafutia mahali pa kuishi, mwatafutie kazi ili wazidi endelea kufanya kazi na kuendelea kuji look after. Ndiyo kusudi wanani hawawezi kuikaa, labda wanaweza kuikaa refugee women around 2 months ama 3 months, mambo kama hayo, ama labda 4 months, depends ni nani nazana around hapo. Ndiyo kusudi wakishamaliza hiyo miezi ili waende kwenye nyumba zao, ndiyo alafu waende wakaruka after wakaende wakajiruka after waendelee na kazi zao, ili wengine wanao get abused waje waendelee waje katika hizo refugee women. Mnanisikia? Na ikabidi hao wamama ama watoto mwe mnawalindia usalama wao. Mnasikia? Hakuna mume ama nani mume aliye abuse mke wake ama aliye abuse mtoto, hakuna anayeruhusiwa kunani kusogelea huyo mke ama kumufika mbele ama kupaske kusema nani aje sijui amwambie nini nani. Hapana kumufika mbele, haviruhusiwi. Akimufika mbele lazima akachojwe faini na akafungwe, ndiyo lazima. Na ikabidi mumtafutie nyumba huyo mumama mahali ambapo mume wake hajui. Na ikabidi huyo mumama ambaye ame abused by the husband, ikabidi nani ama watoto walio abused by the parent, ikabidi mfanyeje? Siko nasema wanaume, niko nasema wanani watoto wasichana na wamama, ndiyo wadada na wamama, ndiyo. Ikabidi muwatafutie wapi mahali pa kuishi, ndiyo ambapo waume zao hawajui, ndiyo. Na ikabidi muwapatie restraining order waume zao ama wazazi ama wapi, kwamba ambao wamewaabuse kwamba hauruhusiwi ku in contact with your wife ama with your paske, how can I say so you can understand me? Yani hapana kucontact one another, hapana kumsogelea, hapana mahali ambako alipo kupasogea. Ndiyo ukivifanya utaweza kufungwa mo yizi inda jayo, na utaweza ukachukuliwa mo hatua kali. Ndiyo mambo kama hayo. Kama mume anataka mke warudiane, ikabidi aje biambie polisi ama ni serikali, mkafanyeje? Mkajua namna ya kufanya, ndiyo mkajua sheria za kumwambia yule mume, mkajue ama kama hamkataki warudiane, basi kabidi vikaende. Ndiyo sijui kama mnanisikia. Kwa hiyo ikabidi mkafanyeje? Mkafanye hivyo. Kama refugee women iko Nairobi na nyingine iko Mombasa, mnaweza labda mkatransfere nani mumama wa Nairobi mkamtransfer kwenye Women's Refuge ni Mombasa, wa Mombasa mkamleta Nairobi, ama wa Nairobi mkampeleka nani, labda mkampeleka nani pengine kwenye mingine miji tofauti, mambo kama hayo. Mnanisikia? Kitui County na pengine ndiyo ambako kuko refugee women mbali ambako si nani si yani mbali na mumewe ama na wazazi. Ndiyo, sijui kama mnanisikiliza. Kwa sababu gani yule mwanaume kwa kweli alifanya vibaya kumpiga yule mke na kumtupilia mtoto mbali yule mtoto. Kama nani paske kama mtoto alikuwa si wake, kwa nini asingeenda kumchongea polisi mke wake? Alafu polisi kaenda ikaforo nani kesi, wakaenda kupima DNA ya mtoto na yule baba, wakaona kama mtoto si wake. Wakikuta kama mtoto kwa kweli si wake, then polisi ingelijua namna ya kusolve hiyo problem, namna wataweza kuchaji mke ama wataweza kumfanya mambo kama hayo, kuliko mfanye vile. Kwa nini yule mume hakufanya hayo? Kwa nini alijichukulia nani? Alijichukulia sheria mikononi mwake na wakati vinakatazwa. Kwa hiyo yule mume ikabidi afungwe forever na ikabidi ahonje viboko, ndiyo ikabidi ashtakiwe makosa mengi. Ndiyo makosa ya moja ni ya kuua yule mtoto na kumtupa vile, pia na kumupiga yule mumama, kwa sababu hakuna mume anayeruhusiwa kumpiga mumama, ndiyo kama ama nani kumpiga mke wake, ndiyo ama mzazi kumpiga mke, nani mtoto wake vile, hakuna, ni makosa. Ama kufanya bebe vile ni makosa, ndiyo. Kwa hiyo mtu yeyote atakayejichukulia sheria mikononi mwake lazima kachapwa faini, lazima kafungwe, kwa sababu haviruhusiwi kujichukulia sheria mikononi. Ndiyo, kama una probleme wewe na mke wako, kwa nini msiende na niko naambia wa Africa, ndiyo, siko naambia President Uhuru Kenyatta ama na wengine, ndiyo. Jenye niambia President Uhuru Kenyatta pamoja na serikali zingine ni mwanzo kwa hii video. Sasa vingine, don't misunderstand me, try to understand what I'm saying. Ndiyo, utajua kama niko naambia serikali ya Kenya ama President Uhuru Kenyatta na wa president wengine na serikali zingine, ama niko naambia wa Africa, wanaume wa Africa, utajua ni nini nimetoka hapa nimeenda kwingine, utajua. Ndiyo. Kama una probleme yako wewe na mke wako, kwa nini kuliko ujichukulia sheria mkononi, kwa nini usiende kuona polisi ukawaambia kwamba nina probleme hii na hii? Si kazi yao ni kusolve problem. Kwa nini usiende kuwaona ili ukawaambia shida zako ili wakazisolve, kuliko kujichukulia sheria mikononi na kufanya ule ujinga ule wa kunani wa kiunyama namna vile? Kwa nini angelienda kumchongea, wangelipima DNA ya mtoto na kupima DNA ya nani ya mzazi, vyote serikali ingevigaramia, hangelipa pesa yoyote, serikali ingevigaramia, polisi ingevigaramia. Baadaye wakaona nani mwenye makosa, njoo wakanani wakaamua ni nini cha kufanya. Hivyo vyote ni kazi ya serikali. Sasa kwa nini anajichukulia sheria mikononi na kufanya mambo kama yale na kumpiga yule mumama pamoja na mtoto? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Kwa hiyo nawaombeni serikali ya Kenya, President Uhuru Kenyatta pamoja na serikali yako pamoja na serikali zingine za Africa zinazo obey human rights law na president wao, tafadhali fanyeni haya mambo ninayowaambia, kujenga refugee women ili watoto wasiwe wanauawa, mama wasiwe wanauawa kiunyama vile na watoto wao, wasiwe wana get abused by their husband na kuuawa vile, ili wawe wanakuja katika hizo refugee women wanaongea probleme zao. Baadaye au wamama wenye watakuwa katika hizo refugee women ikabidi wapeleke na nini, wapeleke hao wamama ku polisi, alafu wawaambie shida zao, alafu wanani polisi kasolve hizo problem. Kama ni kesi ya kwenda kotini, ikabidi polisi peleke kotini. Wamama wa hiyo refugee women watakuwa wana nani, Wanaandika karatasi yao pia ya support, kumsapoti huyo mama ama kumsapoti mtu ambaye ni mwenye mtu ambaye si mwenye makosa, vyote kabidi wavisolve, ndio. Kisha baadaye nani koti itajua nini cha kuamua, ndiyo. Sijui kama mnanisikia. Hata kama mumama amefanya kosa raaje, huruhusiwi kumfanyia unyama kama ule. Ni heri kudivorce mtu kuliko kumfanya unyama ule. Ni heri umwache mtoto wa watu, umwache amani, ama kama ni kumfukuza, ni heri umfukuze, umwambie nitokee mnyumba yangu, nenda, sikutai mambo kama haya, ama nani umwache uende, kuliko kumupiga na kumuhimiza vile mpaka vinaleta mambo ya criminal kama yale. Ndiyo. Sijui kama wanaume wa Africa mnanisikia. Hata kama amekufanyizia kosa la kulinganaje, huruhusi kumfanyizia unyama kama ule. Mke wako ama mtoto wako ama mtoto ambaye si wako, huruhusiwi. Kwa sababu ukimfanyizia unyama kama ule, itaweza ikawa double problem, ukachukuliwa double action. Ndiyo. Kwa hiyo nina imani ya kuwa serikali za Africa, wa president wote wa Africa wanao obey our human rights law, pamoja na kuwa wanajeshi wa hizo nchi, pamoja na wa president wa hizo nchi na kuwa wa polisi, na imani ya kuwa mtaenda kufanya ninayowaambia, mtajenga hizo refugee women na kununua hizo gari za refugee women na kutia nani wamama wa kusolve hizo problem na kuwasaidia mama na watoto na wadada wanao wa get abused, na kuhakikisha domestic violence against women na mtoto vinaenda in Kenya, vinaenda in Africa. Sitaki endelea mimi kuona unyama kama ule. Otherwise nikaendelea kuona unyama kama ule katika nchi hizo nchi, serikali itakuja kuchukuliwa hatua kali. Ndiyo. Na ninashukuru sana mtu ambaye amekamera ile video. Walio wengi wamesema kwamba mtu ambaye amekamera ile video afungwe. Hapana, naomba yule mtu aliye kamera ile video asifungwe. Ile video yule mume akiwa anapiga yule mumama na kutupa yule bebe wa miezi 4, asifungwe yule mtu ambaye amekamera. Kwa sababu ile ni nani prove. Ile ni evidence. Kwa sababu asingali kamere, mume saa zingine anaweza kusema no, sio mimi nimefanya vile, ilikuwa accident, imekuwaje nini na nini, ataweza kubisha. Lakini video imesaidia polisi, imesaidia serikali na watu wengine, vimewasaidia kuona nani mwenye makosa. Ndiyo. Kwa yale kamera vile video hapana kumfunga. Naombeni, kwa sababu yule he is a hero. Aliye kamera ile video is a hero. Ndi ikabidi kama ni kumlipa nani pesa, kamsadi, ikabidi mumupatie, mumshukuru kwa sababu amewasaidia sana. Jua singeli kamera mungelivijuaje, you know? Mungalijua nani mwenye makosa, lakini mlivijionea kwenye video jinsi vilivyokuwa. Ndiyo. Sawa, bila kuongea mengi, naona nimalizie hapa na imani ya kuwa President Uhuru Kenyatta na serikali yako na mkuu wa wanajeshi wa Kenya pamoja na mkuu wa polisi ni Kenya na serikali ya Kenya in general pamoja na wa President wa Africa nao obey human rights law na wakuu wao wa polisi pamoja na wakuu wa wanajeshi na in general serikali zote hizo, na imani ya kuwa mtanisikia na kudu haya mambo katika nchi yenu ninayowaambia. Nitasubiri nione kama mtayafanya. Otherwise msipoyafanya mtakuja kuchukuliwa hatua kali. Ndiyo. Kwa sababu ule unyama sitaki nani uendelee kutendewa kina mama ama watoto ama wadada, sitaki. Lazima wamama wapate haki yao. Ndiyo. Okay. Queen wa amani ya Africa, Everen atutare.